Bana, nataka nikusogezee taarifa kuhusiana na wale ambao mpaka sasa hivi wameshakatwa vichwa, ambao walikuwa wanazungumza zaidi kabla hata ya huu uchaguzi, kabla hata ya wajumbe kumaliza kufanya kazi yao kwa siku ile ya jana, na leo rasmi kuweza kutangaza majina yao. Sasa wakati kukiwa na kurupushani za hapa na pale, lakini wakati huo mambo mengi zaidi yakiwa yanaendelea kuzungumzwa katika mahali, katika mitandao ya kijamii, lakini pia ndani, nafikiri hata nje pia ya mipaka ya Tanzania. Sasa ni kuanzie pale kwa mbunge wa Kisesa, hapa namzungumzia Luhaga Mpina ambaye kwa siku leo ametupwa nje. Wajumbe siku ya jana waliamua kumtupa nje kabisa ya mbio za kuwania ubunge kwa mwaka huu wa 2025 mpaka 2030. Ametupwa nje rasmi bana kwa siku hii ya leo. Sasa wakati hayo akiwa anazungumzwa, wengi wakawa wanafika mbali zaidi, wakaanza kurudisha matukio nyuma. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akiwa kwa ndugu zetu Simiyu kule alizungumza mengi zaidi kuhusiana pia na Luhaga Mpina, pale ambapo Luhaga Mpina alimwambia rais kwamba bado kama wana Kisesa wanamdai, na kama kuna sehemu nyingine wanahisi labda hawamdai rais, basi yeye huko Kisesa bana wanamdai. Basi rais pale kuna maneno alizungumza kwa wale ambao aliweza kufuatilia, wakasema kwamba basi rais akasema huyu mwacheni, nitamchagua kwenye nafasi zangu zile 10 ambazo nitakuwa nazo na kisha kuwa rais. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema kwamba huenda maamuzi haya ya wajumbe kuweza kumtupilia mbali huenda labda ilianzia pale na mambo mengine kama hayo. Wengi wanaanza pia nje ya box kwamba Luhaga kama ameshakatwa kwa sasa hivi maamuzi yake yatakuwa vipi? Je, ataendeleza au atajiunga na kina Humphrey Polepole pamoja na Gwajima au itakuwaje? Tusubirie pia tuone kwamba hili itakuwaje. Lakini pia wengi wakawa wanamgusia pia na ndugu yetu Waitara ambaye naye pia kwa siku ya leo kwenye jimbo la Tarime pale vijijini bado anaendelea kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hawa wameingia. Sasa kama wameingia, bado tunasubiria pia hatua nyingine pia ambayo itaenda kufanywa kazi. Tunafahamu anatakiwa patikane mtu mmoja aweze kuagizwa au kutumwa jimboni aweze kwenda kugombea nafasi ya ubunge. Sasa tusubirie tuone kwamba hii itakuwaje bana, kwamba je atateuliwa au itakuwaje. Kwa hiyo pia tusubirie tuone kwamba licha ya machozi ambayo aliweza kulia Waitara juu ya namna anavyowapenda wananchi wa Tarime vijijini kule, je itakuwaje kama atarudishwa tena? Lakini pia nimeona pia na mbunge pia wa Simanjiro kule, namzungumzia hapa Ole Sendeka, yeye pia kwa siku ya leo ametupuliwa pia nje. Kwa hiyo mbio zake ni kama zimegonga mwamba hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba mbio zake zimeishia hapo. Lakini pia tumeona pia watu wengine kama Mrisho Gambo ametupwa pia nje. Kwa hiyo ni maswali mengi zaidi ambayo sasa hivi yanaibuka. Lakini mtu kama Ummy Mwalimu pia na yeye pia amepita bana bila shida yoyote ile. Kwa hiyo anasubiria pia awamu nyingine kwamba itakuwaje. Lakini pia kuna watu wengine pia ambao wamepigwa chini, tunamzungumzia pia Mabula pia na yeye mwenyewe ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ilemela pale, na yeye pia amepigwa chini kwa siku ya jana na wajumbe. Lakini pia tumeona pia Gulamali pia naye pia amepigwa chini, ambaye alikuwa ni mbunge, alikuwa na katika mbio za ubunge wa Munanga pale amepigwa chini. Lakini pia tumemuona pia Gekuli naye pia amepigwa chini kwa siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi juu ya piga chini piga chini ambazo zinaendelea hapa kwa sasa hivi? Je, kuna matokeo au kuna madhara au kuna hisia tofauti ambazo zitaibuka? Tuachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbali mbali.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.